Tunajua anayoendelea duniani, anapokuwa wanajaribu kumpakaza Mtume sallallahu alaihi wasallam uchafu na kila kitu, lakini aliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia mzima wakakutana wakamtukana, hawezi kushukisha daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dunia mzima. Wewe ndugu yangu utapendwa na dunia mzima, uchukiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waenda motoni. Na dunia mzima wakakupenda, Allah akuchukie, hukufaulu ndugu yangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomsifu ni Allah. Mwanadamu akitukana si chochote, aliyomtukuza ni Allah. Wa rafa'na laka dhikra. Watu bilioni bilioni, na leo misikiti ya dunia mzima watu wanasali wanamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyomtukuza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi la kufanya tukiwa na challenges kama hizi ni kurejea kwenye sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisamehe, tabia zake nzuri. Leo alhamdulillah, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wakaanza kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unaambiwa libraries worldwide misahafu ya Kiislamu mengine hayapatikani. Watu wanakwenda kuchukua misahafu na wengine kwa protest kusoma, wanasilimu, wanasema kwamba tumeona haki. Alhamdulillah, dini ya Mwenyezi Mungu itapelekwa na Allah, lakini sisi ndugu zangu ni kulingania haki, ad-da'watu ila Allah, kueleza watu mtume wetu leo watukana ni hivi na hivi na hivi, wewe wanyamaza, lazima ueleze kuliko na wewe kuondoka kutukana ni hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatukani, akijipamba na tabia nzuri, watu wakisilimu. Watu wa Maka alikuwazingira na jeshi lake, aweza kuwalipiza, kuwaua, kuwamaliza. Alifanya nini? Akawasamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zao zimekuwa zimepata imani, wengine wakawa wenye kusilimu. Na sisi tuwe tunamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuhibbuka ya Rasulullah, tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukubali. Na moja kwenye sababu gani kwamba watu waumwa akitukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambiwa maumivu zaidi ni ya moyo. Mtu akaumia, ana jeraha hapa mkononi, baada ya miaka akasahau, lakini kuna neno likiingia ndani ya moyoni huwa anaumia mpaka miaka kadhaa. Na watu huumwa kwa sababu yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako ndani ya moyo, wanatuumiza moyo wetu, lakini sisi ni kuendelea mbele haki. Kumalizia kisa hiyo, ahbabu fillah, kuna mtu amejitolea na sisi pia tufanye kama haya. Kijana ni alitoka Turki, akawa amesema mimi sizungumzi lugha nyingi, lakini wacha nichapishe dawa kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kueleza kwa ufupi dini ya Kiislamu, nifanye leaflet niende kugawanya. Akazifanya kwa lugha la Faransa na lugha la Kiingereza, Kijerumani, lugha kadhaa, lugha 10. Akawa yobeba kazi yake, hazungumzi na mtu, amwambia habari yako, chukua hii soma. Akaenda Germany, akaenda akakutana na watu wanne. Alikutana na watu wanne, baada kila mmoja kumpatia leaflet yake, akamwambia Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kama hivyo, chukua Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Mmoja wa kwanza aliyosema Abu Bakar, akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumpa hidayah, akaenda kusoma. Akisoma hiyo leaflet akaona utamu, wacha nifuate zaidi, akafanya research. Na hapo hilo jina huyo alisema Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Hebu nisome huyo Abu Bakar nani? Alimsoma, akasoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasoma sera ya Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, na akasoma Qur'ani, akawa ni mwenye kusilimu. Amesilimu baada ya miaka 20. Alikutana na yule Turuki alikuwa yafanya tawafu kwenye Kaaba, akamwona huyu, akamkumbuka, akasema huyu kijana huyu alikuwa sababu ya kusilimu mimi. Akaenda akamhug, kumkumbatia kabisa, akamwambia nani wewe? Akamwambia 20 years ago wewe Abubakar, Umar, Uthman, Ali ulisema nimepata nuru za Mwenyezi Mungu, mimi ni Abubakar, nimesilimu. Siku hiyo ulipata hujui.
Nimesilimu na jina langu ni Abu Bakr, naifanyia da'wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima uwe mwanachuoni ndugu yangu, ujipambe wewe kwa tabia nzuri, ufanye da'wa. Inshallah ndugu zangu, tamalizia hapa. Shida zimekuwa nyingi, maradhi yamekuwa mingi. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie shida zetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioko hospitali, inshallah Mwenyezi Mungu awape afya, walioko majumbani na wengine wana maradhi, wengine kwenye safari kutafuta afya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulie kila shida ambazo tunazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulie, atufanye wenye kutekeleza haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ainusuru dini yetu, atufanye na sisi ni sababu ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao wanaowataka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonyeshe nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.